Leo nataka tuone mambo ya msingi tunayojifunza kwenye maisha ya Yesu. Mambo gani tunajifunza kutokea kwenye maisha ya Yesu, hasa kabla hajasulubiwa pale mpaka kuelekea mauti, kufa na kufufuka. Ni nini tunajifunza kutokea kwa Yesu? Na mambo kadhaa nimekuwa najifunza na Roho wa Mungu amekuwa ananifundisha, nikawa nayaomba, lakini pia nikasema tutajifunza kwenye nyumba ya Mungu ili yatuamshe roho zetu, si ndivyo watu wa Mungu? Na mambo gani tunajifunza kwenye maisha ya Yesu? Maisha aliyokuwa anaishi kabla na baada ya kufa ni maisha gani? Maisha Yesu aliyoyaishi yalikuwa ni maisha ya mguso. Tungekuwa tunaongea Kiingereza tungesema Jesus lived an impactful life. Yesu aliishi miaka 33 na nusu, lakini maisha yake ni maisha ya maajabu, ni maisha ya kushangaza. Biblia inasema kitabu kile cha Luka sura ya 2 kuanzia mstari wa 42 mpaka 52 kwamba Yesu akiwa na umri wa miaka 12, wametoka na wazazi wake wanaenda kwenye sinagogi. Alipofika kule wameabudu, wamemaliza, wanarudi nyumbani, mwendo wa siku 3 kama sijakosea. Wanamtafuta mtoto hayupo. Tafuta mtoto, mtoto hapatikani. Ikabidi warudi tena. Biblia inasema walipofika kwenye sinagogi wakamkuta amekaa na wazee. Mtoto wa miaka mingapi nazungumzia pale? 12. Anawauliza maswali na kuwasikiliza. Na Biblia inasema wakastaajabu. Wakasema hekima hii ni ya namna gani? Mtoto mdogo ana hekima ya kustaajabisha wazee. Na ukumbuke hawa tunazungumzia Mafarisayo, tunazungumzia Masadukayo, walimu wa Torati, tunazungumzia wakuu wa dini, watu ambao walikuwa matishio. Wengine wamefuga mandevu hivyo wanatisha. Lakini mtoto Yesu akiwa na miaka 12 hapo anawauliza maswali yanawashangaza. Baba na mama yake wanampata, wanamuuliza, we mtoto ulikuwa wapi? Anasema mimi hamjui ilinipasa kuwa kwenye nyumba ya baba yangu. Ilinipasa, Kiingereza kinasema I was about my father's business. Ingekuwa ni lugha ya sasa tungesema ilinipasa niwe katika kusudi langu. Kwa hiyo mtoto wa miaka 12 anajua nini kilimpasa kufanya. Kwa upole, bila kuongea chochote, geukia jirani yako, tabasamu, alafu muulize ukiwa na miaka 12 jirani, alafu ishia hapo hapo. Yaani mimi naomba nimsaidie jirani yako kumalizia, ulikuwa unafanya nini? Kwa unaunguza maharage huko kwenye rede binti. Ulikuwa unacheza mpira unarudi nyumbani unataka kuzimia kaka. Ulikuwa unapoteza madaftari na kalamu. Si kila mtu unajikumbuka. Aha. Unacheza, unacheza, unatokea nyumbani saa 1 jioni. Unanyata, baba amerudi na mama. Wapo. Wengine wa sasa hivi Gen Z kwenye TV katuni unamaliza unaweka sijui series gani, Jumamosi tena ikiwa Jumamosi marudio ya kuanzia Jumatatu yote ukiwa na miaka 12. Natamani kwa sababu labda sisi hatukujua mambo mapema, at least kwa kuwa sisi ni wazazi wa sasa na wengine wa baadaye, tujitahidi basi watoto wetu wa make relevance wakiwa wadogo basi. Yaani miaka 12 mtoto anaongea na watu wazima wanashika mdomo. Wakati mtoto wa miaka 12 wa sasa hivi anakula chakula na anaacha sahani mezani. Anaacha mezani agusi. Hataki kujichosha. Sahani agusi. Mtoto wa miaka 12 wa sasa hata kitanda atandiki. Mtoto wa miaka 12 nguo safi na nguo chafu hajui tofauti. Hii shati sijui ni safi, ananusa.
Nahisi nilivaa ila hazijachafuka sana. Miaka mingapi? Na mtoto wa miaka 12 mama yake anasema mtoto wangu bado mdogo. Yaani akiwa amechoka analala popote. Kwa hiyo mtoto wa miaka 12 anasinzia sebule. Mama anakuja kuamsha, amka kaka. Umechoka, pole mwanangu. Kalale, nimekushushia neti. Haya maisha sio maisha ya Yesu. Kwa jambo la kwanza tunajifunza pale, Yesu aliishi maisha ya kusudi. Kama alikuwa na uwezo wa kukaa na watu wazima na kuwajibu vile, tukubaliane, Yesu alikuwa mtoto anayejitambua. Katika umri mdogo, tuachane na 30. 30 mtasema ni mtu mzima. Nisiwatingishe. 12 tayari anasema hamjui kwamba nilitakiwa kuwa katika kusudi? Don't you know I was about my father's business? Eti katoto ka miaka 12 kanaambia mama yake na baba yake, I was about my father's business. Energy kanatoa wapi? Yaani katoto kameshajua anatakiwa kufanya 1, 2, 3. Ndio maana sasa baada ya pale ikafika mahali ile Yohana sura ya 2, wakaenda mahali kwenye harusi. Biblia inasema mama yake alikuwepo na yeye akaalikwa. Alipofika pale wakaishiwa divai. Mama yake akawaita pembeni akasema, wahudumu njoo mnisikilize. Lolote atakalowaambia fanyeni. Namjua. Si ni mtoto wangu akiwa na miaka 10 na hii alishawahi kufanya muujiza. Sembuse sasa hivi. Kwa mama anaongea kutokea kwenye experience kwa sababu anamjua mtoto wake. Nina uhakika kila mtoto ana historia yake ambayo tukimuuliza mzazi wake anaweza kusema. Atakwambia huyu mtoto alikuwa ni mvivu, huyu mtoto alikuwa na akili, huyu mtoto alikuwa sio mwelewa, huyu alikuwa amechangamka. Nashukuru mama yangu yuko hapa, tungekuwa tumemuuliza labda angesema na ya kwangu. Eti mama, nikiwa mdogo mama, una memory gani ambayo unakumbuka kumbukumbu nzuri kuhusu mimi? Mama, una kumbukumbu gani yangu nzuri ya udogo? Pastor Moni unaniambia kwa sauti, bibi akiongea. Njoo uniambie taratibu asisikie huyo. Nategemea nitakachoambia. Ila mama anasema nilikuwa napenda kazi. Nilikuwa napenda kazi, nilikuwa nafua, napenda kumsaidia kwenye biashara na nini? Na kufuga. Kwa mimi nilikuwa kale katoto ambako ndo kanafungia kuku. Of course la biashara nina memory kwa sababu nikiwa darasa la 5 nilikuwa naachwa dukani nauza kila kitu vizuri na uibi hata mia. Hata mia mbovu chukui. Mamangu alikuwa mfanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hizo kazi. Na kuna siku alikuwa ananituma kwenye yale masoko. Mnajua yale masoko ambayo mnapeleka biashara. Naenda la 5, la 4, la 6. Nafanya, naenda na biashara, naenda na watu, gari imejaa mizigo ya biashara. Mimi ndo nashika hela na narudisha hesabu zikiwa kamili. Hiyo memory ninayo. Si ndivyo mama? Mnipigie makofi, sijadanganya, si upo? Walao, lakini mama hujasema yote. I was smart. Baba angekuwepo angenisemea jamani kwenye hilo. Hapa kichwani. Nilikuwa naswalika watu maswali, wanasema wazazi wangu wamenituma. I was very smart. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu wa upinzani. Babangu alikuwa diwani jamani. Mimi mtoto wa mheshimiwa nyie. Haya. Kwa hiyo babangu alikuwa diwani. Kwa hiyo alikuwa na mtu wa chama cha upinzani. Siku moja nikakutana naye, sasa mimi sijui. Nikaanza kumuuliza maswali. Yule baba akakasirika sana. Akasema, yaani huyu Corneli anatuma mtoto wake ili aje kuniuliza mimi. Yaani ananidharau. Lakini mimi baba hakunituma. Mimi nilikutana naye nikamuuliza tu. Na mimi sikujua ninachomuuliza kama kinamuoffend. Mimi nilimuuliza tu. Kwa hiyo nilikuwa very smart hapa kichwani. Kwa naweza kuuliza watu maswali. Yaani hujamaliza kujibu hili niko na lingine. Hilo nina memory mama. Nimedanganya. Very true. Cho nakumbuka. Lakini sasa sikuwa najua kusudi basi. Sasa nisiboost mengi. Kusudi sikuwa nalijua. Ni kiasi ambacho hata mama leo Sidhani kama aliwahi kujua mimi nitakuwa mchungaji. Sidhani. Mama uliwahi kuwaza? Achana na yale maombi yako yenye unatuombeaga, Mungu watoto wangu ni wa madhabahuni nimekupa. Lakini sio uliwahi kuwaza mimi niwe pastor? Babangu aliniambia hapana. Sijawahi kuwaza utakuja kuwa mchungaji hata siku moja. Mimi baba kwa kuwa alikuwa mwanasiasa alinitrain kuwa politician. Kwa nikiwa darasa la 5 la 6 mimi niko vijana chipukizi CCM, mnazijua? Nilikuwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wilayani na nilikuwa mwakilishi wa mkoa wa taifa. Nasimama hapa nasema CCM oye, oye. Majina yangu naitwa Lilian Cornel Kabigumila. Niko hapa naomba kura zenu, ninaomba niwe mwenyekiti wenu. Mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Naombeni kura zenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu. Saa ya kura uone kama wanipi zote. Kwa hiyo baba alikuwa anajua na tulikuwa tunakubaliana. Mimi nilikuwa najua mawaziri wote na wizara zote. Nakutajia huyu ni waziri wa hiki, huyu ni wa hiki, huyu ni wa hiki. Enzi hizo za kina Shamigiro. Nakutajia mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo baba alikuwa ananiambia njoo tukae tuangalie bunge. Kwa sababu siku moja natamani mwanangu nikuone pale. Na mimi sawa baba. So I was raised to be a politician. Along the way, sijui hata interview nani aliingilia. Niko madhabahuni nimeshika maiki. Haya, Mungu ana tabia nyie. Yaani mimi nilikuwaga very strong, nasema lazima niende bunge. Lazima. Nitaenda pale kufanya maamuzi ya nchi. Hamna shida hata hivyo nafanyia madhabahuni. Nyie. Hamna kilichoharibika. Sasa mngetoa mchungaji, mngenitoa wapi na nyie bwana? Itoshe tu niwe hapa, si ndio? So nilitrainiwa kuwa vile. Na ni sawa, imenisaidia. Confidence ya kuongea. Mimi sijawahi kuogopa presentation. Nilikuwa nashangaa shuleni, muda wa kupresent watu wote wanarudi nyuma. Wanarudi, mimi najibakia zangu pale na washangaa. Wanaenda wapi hawa? Si uongee umalize ukakae. Nilikuwa nashangaa ni wana shida gani? Mimi sitaongea. Ongee wewe basi, ongee wewe. Mbona andikeni mimi nitasoma. Present sikusoma tu hapo. Tasoma, mwalimu akiuliza swali najibu, likinishinda mjue hii ni group wote tutakatwa. Kwa hiyo ilinitengenezea confidence at least. Lakini tunaona sasa kwamba wazazi tuna kitu pale cha kujifunza kutokea kwenye maisha ya Yesu. Akiwa mdogo wakampa nafasi ya kuishi maisha ya kusudi. Kwa maisha ya Yesu nimesema ni maisha ya maajabu kiasi ambacho watu walikuwa wanaambiana, huyu sio mtoto wa seremala. Kwa sababu hawakuwahi kutarajia mtoto wa seremala anaweza kuwa kama vile alivyo. Ameponya magonjwa, anatenda miujiza, si mtoto wa seremala. Maana yake hawakutarajia. Ndio wanauliza, je, neno jema laweza kutoka Nazareti? Inawezekanaje? Hatunaga mtu wa hivi kwenye ukoo wetu, hatunaga mtu wa hivi nyumbani kwetu, hakuna. Na mimi nimemwombea mtu mmoja hapa, Bwana akufanye wewe kuwa ishara na ajabu. Familia yako wajiulize, je, mtu wa maana namna hii aweza kutoka kwenye familia hii? Huyo mtu uwe wewe kwa jina la Yesu. Walishangaa wakasema, neno jema litoke wapi? Nazareti? Hakuna. Haijaitokea hii. Yesu akavunja rekodi. Kwa hiyo maisha ya Yesu ya kusudi yanatufundisha the early to rise, the early to shine. Yesu ameishi miaka 33 na nusu. Maisha yake ni Biblia yako nzima. Miaka mingapi? 33 na nusu. Nikukumbushe, wewe una ndugu wangapi walioishi miaka 100, 70, 90, 80? Vitabu vyao viko wapi? Viko vingapi? Hakuna. Kwa maisha ya Yesu ni maisha ya maajabu mno. Miaka michache lakini mambo aliyofanya mpaka hivi tumekaa hapa kwa sababu yake. Imagine. Kuna sawa najiombea nasema Mungu nisaidie kuishi maisha ya kusudi ambayo hata watoto wangu watakuwa wanasema I say mama aliishi. Mama aliishi. Hata vitabu viandikwe basi. Wewe hujaweza kuandika chako hamna shida. Basi wengine waseme. Huwa nawapa shuhuda, nawaambia kuhusu mama yangu, nawaambiaga mara kama mnakumbuka vizuri. Nawaambia mimi nitasahau kila kitu kuhusu mama. Lakini nina mambo mawili makubwa ninayoyakumbuka kwake. Jambo la kwanza, mama kazi.
Mamangu kazi, mama hajawahi kuwa mvivu. Uzee jamani, jana tulikuwa tunaongea na ndugu yangu mmoja kuzaliwa, tukawa tunacheka sana, tukasema lakini mama amezeeka kweli. Mama ni wa kukaa siku nzima. Kweli uzee mbaya, tukacheka sana usiku jana. Tukakumbushana hivi, unakumbuka mama? Yaani mnamaliza hii kazi anawatafutia nyingine. Sema bado na hapa njoo. Njoo bado na labda ndio maana mimi siwezi kulalaga mapema, ninaweza kukesha mpaka hata asubuhi. Mtafanya kazi, mama kazi, anamaliza kazi, anamaliza, akimaliza anasema wote twendeni kanisani, twende kanisani. Wote kupamba, kupamba. Nilikuwa najiuliza kwani mama yeye amekaga agano gani la kutupambisha kila siku jamani? Mtaenda kanisani, nyie ndio mtalima mazingira ya kanisa, nyie ndio mtadeki, nyie ndio mtapamba. Mkimaliza mtarudi nyumbani, mnajiandaa, mnarudi ibadani, na ole ulale ibadani. Umeisha. Umeisha huyu mama. Msimuone hivi nyie. He. Nyie mnaita tu bibi, si unajua bibi na wajukuu zao, hamna kitu. He. Mama, unalala kanisani. Kwanza ukirudi nyumbani ile jioni wewe tu ujiripoti haraka, leo kanisani tulijifunza hivi na hivi, ili ujiepushe na mambo mengine kuwa mengi. Yaani ole wako hujui ulichofundishwa kanisani utaona. Kwa mimi ile bidii ya mama katika kazi, kazi za kawaida, biashara, huyu mama alishaanguka na magari akiwa anazungusha biashara zake. Akipona akomi, anarudi tena kwenye biashara zake. Kiasi ambacho kule kwetu ukianzia kule wilayani kote wasema mimi mtoto wa Mama Zawadi. Ah, Mama Zawadi yule mama mfanya biashara. Ukisema tena mtoto wa mzee Kabigumi, ah, mheshimiwa diwani. Basi, yani wewe unapanda gari bure unafika unakotaka. Basi. Jambo la pili ambalo nalipenda kwake, yani hata ningepewa niandikie maisha ya kiroho. Huyu mama ikifika saa 10 sijui saa ngapi ile utasikia, baba namleta mzaliwa wangu wa wakati ule baba hakuwa ameokoka. Mungu ulisema utatuokoa na nyumba zetu. Naomba kwa ajili ya mume wangu. Naomba umuokoe mume wangu. Nimemsikia kama mama anamwombea mume wake. Imagine mama ameokoka 1988, baba amekuja kuokoka 2014, kumi na ngapi? Ndio amekuja kuokoka. Hajamkatia tamaa kumwombea hata siku hii. Hata akiamka asubuhi anaomba, akiamka asubuhi anaomba. Siku moja nimshuhudia mama ametoa begi zima la nguo. Anampa mtu, anatoa sadaka. Asema kupitia hizi nguo zangu naomba mume wangu aokoke. Begi zima. Na kwa kuwa alikuwa mfanyabiashara, alikuwaga anapiga pamba bwana mama. Nguo kali nzuri, yale makofia ya hivi, magauni ya kuwakawaka yale ya gharama. Kwa sasa alikuwa anauza mwenyewe. Na huu mwili wake ulivyo utukufu wao, alikuwa anapendeza. Zote akatoa. Nikasema Mungu wangu, ndio utoe begi zima, si unajua ukiwa mdogo. Tena nituma mimi nishushie ile begi lete. Akamtolea yule mtu wa Mungu akamwambia hili hapa lote ni sadaka, nataka mume wangu aokoke. Mpaka wana nawaza hivi mimi nimesacrifice nini kwa ajili ya mume wangu? Hapana jamani, kuna watu wamefanya vitu. Nyie tumezungukwa na wingu la mashahidi, tukifika mbinguni Biblia inasema mtumwa yule, ngoja niwasomee hilo andiko. Najua inawezekana sijawahi kuwasomea. Ni Luka 12. Luka 12 47. 47 na 48. Luka 12 47 na 48. Biblia inasema hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake. Naomba kama uko hapo usome hicho kipengele kinachofuata. Narudia. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake. Malizieni basi. Hebu turudie, kuna namna hamjaelewa. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake. Ehe. Kumbe mbinguni kuna viboko. Mmejua? Yaani ulijua mapenzi ya Bwana ni nini kwenye maisha yako na ukuyafanya. Neno la Mungu linasema utafanyaje? Tapigwa sana. Mimi naomba Mungu anisaidie niwe mkono wake wa kuume hapa, niwe nashuhudia viboko hasa vya watu fulani fulani. Mstari wa na kuombea usipigwe Bwana. 48. Na yule asiyejua naye amefanya stahilio mapigo, atapigwa kidogo. Mmesikia? Kumbe hata yule asiyejua na yeye Sio kwamba atasamehewa, atapigwa, sema yeye. Yaani ili andiko huwa nikisoma nacheka, yaani ninalipenda, mwezi amini, nafurahi sana. Neno la Mungu linashangaza. So kama hauishi maisha ya kusudi na unajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu natakiwa nitumike, utumike, utapigwa sana. Umeshajua mimi ni mfanya biashara na ufanye, utapigwa sana. Yaani yeyote anayejua mapenzi ya Bwana wake na afanye, Biblia inasema mtu huyo atapigwa, na hata asiyejua. Kwa hiyo kwa sababu asa mimi sijafanya, sikujua, hakuna excuse, atapigwa. Ila difference mnaijua, atapigwa kidogo. Ya kupigwa ni kupigwa tu, mtu wa Mungu. Kwa mimi yale maisha yamenifanya ile kujua mimi nikiwa mke natakiwa nifanye nini, at least sijaolewa na mtu asiyeamini, lakini kwa ile tu nimejifunza. Lakini akimaliza kuombea mume wake ataanza watoto wake. Tuko 8 kwetu, wa 8 ndio mimi sasa. Ataombea mtoto mmoja mmoja. Yaani akianza dadangu wa kwanza anaitwa Zawadi. Baba, naomba kwa ajili ya Zawadi. Wakati ule dadangu hakuwa ameokoka. Mungu kumbuka sadaka zangu. Mungu kumbuka machozi yangu. Mungu kumbuka dhabihu zangu. Mwokoe mtoto wangu Zawadi. Namtenga na uzinzi. Namtenga na washerati. Namtenga na watu wabaya. Namtenga na roho ya kupenda dunia. Bwana, natuma wokovu. Wokovu kamfikirie. Ulipofika nyumbani kwa Zakayo, Bwana wokovu uliingia nyumbani mwake. Mungu, uko kwenye nyumba yangu, kuna wokovu nyumbani mwangu. Mungu naomba upeleke kwa mwanangu. Atamwombea Zawadi, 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 Zawadi. Akimaliza anaanza watoto wa Zawadi. Baba, naomba kwa ajili ya watoto wa Zawadi. Namwombea mtoto wake wa kwanza. Mungu, ninaomba kwa ajili yake. Ninaomba umfanye kuwa mtu mkuu. Ninaomba umuinue mpaka awamalize watoto wa Zawadi. Liki, unasikia bibi yako amekuaga anawaombea. Uko wapi wewe? Simama hemu. Huyu mtoto wa dadangu wa kwanza, mtoto wake wa pili. Tena aka ndo kalikuwaga kanalala madhabahuni, anakapeleka madhabahuni, kanalala pale, kina pressures wamelala sana madhabahuni na mama. Anaombea watoto wake. Alafu kitu kingine kilichokuwa kinanitetemesha, huwa anatoa sadaka, sijui ni mara ngapi kwa mwaka. Ana sadaka ya watoto wa kike, ana sadaka ya watoto wa kiume, ana sadaka ya mume wake, ana sadaka ya wajukuu wa kike, ana sadaka ya wajukuu wa kiume. Baada ya muda fulani fulani huwaga anatoa, sikumbuki. Mama, ni baada ya muda gani? Kila mwezi wa 9. Na hiyo sadaka sio 5,000, sio 10,000. Anakusanyaga, anakusanyaga, anakusanya, unakuta amefunga maburungutu ya pesa. Alafu anachukua na vitenge, anachukua mashati, watoto wa kiume anachukua vya kiume. Kwa hiyo anaweka pesa, anaweka na kitu kinachowakilisha jinsia. Anabeba furushi lake. Mama ametubebesha mafurushi kwenda kutoa sadaka wewe. Mimi Pasaka kama hizi, mimi ndo nilikuwa ninatumwa. Si nimeshawaambia mimi nilikuwa shaku. Napewa nguo kuanzia mtoto wa kwanza wa mchungaji mpaka wa mwisho. Kuna suti ya mchungaji, kuna gauni la mama mchungaji. Nabebeshwa kichwani, peleka kwa mchungaji, watu wakavae Pasaka. Kakaangu sasa ambaye namfuata, yeye anabebeshwa vyakula. Peleka hizi nyama. Au siku nyingine tunapewa mbuzi, naenda mnakokota mbuzi au kuku. Mchele, makabichi, nyanya, vitunguu, kila kitu cha kupika, viungo vya pilau. Mamangu ni mpishi mzuri, alikuwa anatupikia sana keki na pilau, nakumbuka. Ananunua viungo vyote, mnabeba mnapeleka nyumbani kwa mchungaji ili Pasaka mchungaji na familia yake wapendeze. Kwa hiyo vitoto vya pasta vyote vinatokea vinaruka kama ndama. Na wachungaji wa kipindi hicho walikuwa wanajua kuzaa, unakutana na watoto hata 9. Mambo safi. Wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Mimi hilo tu, hata kama sikuwa najua natakiwa kufanya nini kwenye maisha, hiyo ni lesson kwangu. A life well lived. Hilo tu. Lakini tumebebeshwa matofali ya kanisa. Sio kuna ujenzi. Mtashinda kanisani mnabeba matofali. Mpaka mnasema tukajifiche. Tukijificha mama akipiga jicho tumeisha. Twende. Mtabeba matofali, mtabeba mawe, mtabeba kokoto. Juzi ananiombea anasema, Mungu kumbuka, mkumbuke mwanangu. Wajengee nyumba. Watoto wangu walibeba kokoto za kujengea.
Watoto wangu walibeba matofali. Kwa vile vitu ambavyo tulikuwa tunabeba ndo anavitumia sasa hivi kudai Mungu atujengee. Simpige makofi au kimekuuma hicho sasa? Yes. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunabeba tunaona tumenyanyaswa, lakini leo ni dai mbele za Mungu na Mungu anatutendea. Hivi mnanielewa? Ninazungumzia maisha ya kusudi. Sasa ninamzungumzia Yesu, lakini kuna watu ambao tunao wa kuangalia, maana utasema Yesu unajua kipindi hicho ilikuwa zamani kabla ya miaka 2000. Aya. Na wengine ambao tunao. Hili ni wingu la mashahidi ambao siku moja mbele za Mungu atatushtaki. Lakini mama alikuwa anatupeleka kuomba jamani. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa napiga magoti hivi, napiga usingizi. Hamalizi. Mnaomba, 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 hamalizi. Mama anaweza kuanza kuomba sasa hivi. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 6 kasoro. Akapiga maombi mpaka kesho asubuhi ukamkuta ulikomwacha. Hajalala, hajanyanyuka, anaomba. Ambao tunaishi nyumbani mnakubaliana na mimi. Huyu akitoka amemwombea, akija huyu amemwombea, akimaliza mkutano anaomba mwenyewe. Usiku utasikia rako shaka takapa. Anaomba, anaomba, anaomba. Na asubuhi yuko kwenye biashara zake. Akiwa kwenye biashara humo humo ukimtegeshia ukapiga jicho la pembeni hivi unakuta ananena kwa lugha anaomba. Mimi mpaka nilikuwa najiuliza kwani kunena kwa lugha jamani ndio kila saa. Sasa hivi nimekuwa mkubwa naelewa kwamba reko shakata ni maisha. Sikuwa naelewa wakati ule. Life well lived. Hizo ni memory zangu ambazo ninazo. Na mimi namwambia tu bibi Mungu amtunze ale matunda ya jasho lake. Anastahili ale vizuri, alale vizuri, aishi vizuri, aishi maisha yoyote anayotaka, yoyote. Amewekeza sana kwenye maisha yetu. Sasa imagine wewe mzazi, hauna maisha ya kusudi, hakuna maisha ya mguso. Tumesema Yesu aliishi maisha ya mguso. Kila alipopita tumeimba hapa alitenda mema. Kila alikopita, ndivyo Biblia inasema Matendo 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu, akazunguka huku na huku akitenda mema na kuponya waliokuwa wanaonewa, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Maisha ya Yesu kila mahali aliko, kila lazima kuna kitu alikuwa anafanya. Imagine wewe maisha yako yana mguso gani? Ni nini ambacho kinakupa confidence uende hata mbele za Mungu dai, Mungu nikumbuke, kumbuka watoto wangu kwa ajili ya 1 2 3 4. Nini? Ni ngumu. Mtu wa Mungu, ishi maisha ya kusudi. Ndio tunachojifunza tunapojifunza Pasaka. Tunasherekea mtu aliyeishi maisha ya kusudi. Hivi mnanielewa ninachokiongea? Yaani sisahau mara yangu ya mwisho ambayo nimetoka nyumbani naenda shule, tulijengeshwa nyumba ya mchungaji bwana. Tulibebeshwa, mama alitubebesha matofali jamani. Ya hiyo nyumba ya pastor. Beba matofali, beba mawe, beba. Asema mchungaji hawezi kukaa nyumba ya kupanga. Sisi tunakaa kwenye nyumba yetu. Ni laana, ni laana wanangu, ni laana. Nyanyukeni tukabebe mawe. Tulibebeshwa. Tukaamba tujenge nyumba ya mchungaji, hakuna mchungaji anapanga, sisi tunakaa nyumbani. Anasema nyewe mnaona mnalala vizuri. Mnajua wenyewe wanalalaje? Wanalala hapo hapo wa kiume, hapo hapo wa kike. Hapana, hapana wanangu. Nyanyukeni tukajenge nyumba ya mtumishi wa Mungu, tuondoe laana kwenye nyumba yetu. Sijui alikuwa na ufunuo gani. Mimi sitaki kujua sana, wala sina demand kwa mtu kwamba ajenge. Ninajaribu kutoa mifano hai ambayo nimeiona ya maisha ambayo unasema wow, hapa hata nikiangalia nina cha kujifunza. Fike mahali watoto wetu wakiangalia maisha yetu wawe na kitu cha kusema kweli, napenda kile alichofanya mama, napenda anachofanya baba. Watu wa Mungu, tukaishi maisha ya kusudi, tukaishi maisha ya mguso, tukaishi maisha ya maana, tuishi maisha ambayo watu wote wanaotuzunguka wanamuona Mungu kupitia sisi. Kuna njia nyepesi sana ya kuhubiri, ni njia ya kuishi maisha ya ushuhuda. Maisha ya ushuhuda. Nakumbuka mama alikuwa anatupeleka kupamba kwenye harusi za watu. Enzi hizo tulikuwa tunapamba na kanga. Nina memories za mambo yako we mama. Tunapamba na kanga, anashusha mabegi yake yote ya kanga. Wangapi wamekulia mazingira ambayo mlishawahi kupamba kanga? Mama Biwo, je, unaona wanaopamba kanga? Kanga na mashuka ya kufuma kwenye sherehe ndio ilikuwa mapambo, sio kama hivi sasa hivi mnajidai tu. Ndio nawahadithia sasa nyinyi ambao mlikuwa hamjazaliwa. Gen Z wote mseme amen.
Kwenye sherehe walikuwa wanapamba mashuka yaliyofumwa na nini? Kanga. Kwa hiyo unakumbuka Pastor Eliud? Mtu mzima walau mmenitia moyo. Kwa mnabeba kanga mnaenda kupamba nyie, sherehe kisha mnaenda kufurishwa nyie. Anasema fueni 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 vitu vyangu. Mimi nyumbani nilikuwa naitwa baby. Baby, nikute vitu vyangu vyote vimekunjwa. Naenda kwenye biashara, nikirudi jioni nije nikute kitu hakijakunjwa. Watu wa Mungu, unakunja, unakunja, unasinzia mambo kwenye nguo, unaamka unakunja tena mpaka zinaisha. Unapanga vitu vyake. Jioni akija asema hapo sawa, nimekuletea na nguo mpya. Nashukuru. Ila nilifua nyumbani kwako mama, sijasahau. Mama mnanifulia nyewe wadada, hamna shida, lakini mnifulie. Yaani achana mambo ya mashine, kuna saa tu mnifuliage nyewe. Love nifulie tu. Nimefua nyumbani kwa huyu mama jamani. Anaenda anapamba kanisani, akitoa fua, kunja. Point yangu pale ni ule uwezo wa kutoa vitu vyake kwa ajili ya watu wengine, kutoa vitu vyake kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Watu wa Mungu tunajua kutoa kitu chako ni kazi ngumu. Wewe ua lako upeleke kanisani. Oh, wanunue la kwao bwana, ile ya nyumbani kwao. Tujifunze, tuna maisha ya kujifunza kwa watu waliotutangulia, si ndivyo watumishi wa Mungu? Maana tukisema kwa Yesu ni kweli tunajifunza, lakini tuna na watu waliotutangulia. Ishi maisha ambao kwenye nyumba ya Mungu siku ukiwa upo, watu wanasema leo Fred hayupo. Kuna kitu ambacho ni Fred tu anakifanyaga. Akiwa hayupo tunajua Fred leo hayupo. Kuna mama mmoja kule kwetu anaitwa Kwa Imani. Yule mama praise wakigonga tu chombo boom, amefika hapa. Hapa achezeage nyuma. Yaani njoo protocol mrudishe arudi. Ukimaliza kumrudisha ukikinga mgongo kabla hujafika unamkuta yeye ashakutangulia. Yule mama anacheza. Hajui kuhubiri sana, hajui hata Kiswahili, hajui, lakini anajua kucheza. Hivi mnaweza kuamini huyu mama hajaikosa kongamano hata moja? Unajua inakuwaje? Watu wanasema ili kongamano nitamlipia kwa imani. Aje kwa imani kwenye kongamano. Sisi tunamtaka tu aje. Yule mama anavaa waksi, anavaa vitenge vya thamani, anavaa vitu vya pesa ambavyo hataabiki kwa sababu tu hiyo. Hapa mbele kucheza. Anacheza, anacheza, jasho zinatoka, hakomi. Anacheza tena, anacheza mpaka mtakaposema amen, imetosha kakae. Imagine, huo ndio utumishi wake. Kwa siku kwa imani hayupo ibadani, kila mtu anasema leo kwa imani hayupo. Life well lived. Yeah, mtasema mbona atoi hela nyingi? Mbona atoi nini? Anachofanya nani mwingine anaweza kufanya kwa mwendelezo? Hayupo. So kila mtu ana kitu chake ambacho anaweza kukifanya. Of course nilisema nitafundisha milima 7 ya ushawishi. Mungu atupe neema nifanye hivyo. Kwa maisha ya Yesu nimesema namba 1 anatufundisha nini? Purpose. Number 2, focus. Focus ni shabaha. Yesu alikuwa na shabaha. Kuna wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, anasema mimi nitasulubiwa. Yohana 18. Yakoshata rabaza. Focus, focus. Tuanze kwanza Mathayo 16, 21 hadi 23. Mathayo 16, 21 hadi 23. Biblia inasema hivi, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kwa Yesu anajua imempasa kwenda Yerusalemu apate mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, alafu na kuuawa. Kwa imagine anawaambia mimi nitauawa. Hivi hilo neno la kupendeza? Mimi nitapata mateso mengi, nitauawa. Na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Unaona watu wasio na focus. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana uyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Haleluya. Yesu anatoa tangazo, anasema mimi najua yaliyo mbele yangu. Imenipaswa kuteswa sana. Kwa hiyo nitateswa. Tena watakao nitesa ni wakuu wa dini, makuhani, wachungaji.
Na wenyewe walichangia. Na waandishi. Kwa hiyo watanitesa. Petro akasema, hasha, hasha, hapana, no. God forbid. Bwana aepushie mbali. Hilo jambo alipo. Wale watu wa theolojia wanasema Petro alikuwa mtu mzima kidogo kwa Yesu kiumri. Kwa hiyo aliona kama kijana anazingua huko. Naongelea biashara gani? Mbona haipendezi biashara naongelea? Hilo jambo alipo. Akamkemea. Yesu akasema, rudi nyuma yangu shetani. Hauyawazi yaliyo ya Bwana bali ya wanadamu. Mtu wa Mungu, lazima uwe na focus. Nini unataka kwenye maisha? Wapi unaenda kwenye maisha? Nini yakupasayo kuyatenda na nini hayakupasi? Hautaweza kuwa kila kitu, hautaweza kufanya kila kitu kwenye maisha, utachoka. Niliwaambia siku moja nikasema focus inatusaidia kutunza nguvu zetu. Kwa sababu mtu wa Mungu una nguvu chache, hutaki kuzitawanya. Wewe mfanya biashara, wewe sijui nani, wewe dalali, wewe sijui muuza nini, utachoka. Lazima kwenye haya maisha uwe na focus, ujue vipaumbele vyako. Watu wenye focus maana yake wana vipaumbele kwenye maisha. There are priorities. Hapa nitaenda, hapa sitaenda, na it's okay. Jana nikawa naongea na dada mmoja, akaniambia, mama, mimi nimelelewa kwenye familia ambayo hauruhusiwi kuongea chochote. Kwa baba kama hajasema au mama hajasema, wewe hutakiwi kutoa maoni yoyote wala ushauri wowote. Kiasi ambacho kuanzia kozi unayosoma wanakuchagulia wao, chochote utakachosoma wao, chochote utakachofanya wao, mpaka muda wa kuolewa. Asema mama, wewe niliapply chuo kwa siri, nikasema nitoke nyumbani nikapumue, lakini nimefika chuo sasa namaliza, na nilishamaliza diploma, hii ni degree, nina miaka sasa hivi naenda 28. Mama yangu amesema hivi, mimi niliolewa na miaka 29. Wewe unajifanya unaleta mchumba sasa hivi, una akili? Unaolewa na miaka 28 ya ili nini? Imagine wakati wengine wanasugua goti wanaomba Mungu apatie mme. Binti yake amepata. Lakini anasemaje? Yeye aliolewa na miaka 29. Kwa hiyo kama unataka kuolewa humu ndani ni kuanzia 29 kuendelea kwa ruhusa yetu. Kwa hiyo subiri umalize. Sana maliza mwezi wa 7, si wangapi hapa? Uende internship umalize. Uwe na maisha yako ujenge. Unasikia ujinga huu? Ujenge, ununue kama ni gari, afu ndo uolewe. Unaenda wapi sasa hivi? Imagine. Huyo ni mfanyakazi wa serikali tayari yuko kwenye mfumo, ni mfanyakazi kwa sababu alipomaliza diploma alipata kazi. Lakini wazazi wake wanasema hayo ndio maisha. Na kama usikii, cha pili lazima uolewe na mtu wa kabila yetu. Cha tatu lazima awe dini yetu. Kama sio KKKT tuletee hapa. Kwa analia ananiambia sasa mama, nifanyeje? Nafanyaje? Huyu kijana nimefahamiana naye ni muda sasa. Hata yeye kwao wanamsimanga. Wanamwambia kwa nini uoi? Kwa nini uoi? Sema sasa nilikuwa anasubiri at least basi nimalize ili mambo yasiwe mengi nyumbani. Lakini ameokoka, anasali kwa mchungaji fulani anamfahamu. Kijana ana kazi, ni engineer. Ana maisha yake ndio. Maana angekuwa hana tungesema labda wanawaza atatoa wapi mahari. Sasa shida ni nini? Shida ni wazazi wamesema hivi. Kubaliana na mimi, hao wazazi hawajui wanachotaka kwenye maisha. Mimi niliwaza moyoni mwangu wanataka mtoto wao azalie nyumbani. Huyo ni mimi, akilini kwangu najaribu kufikiri. Wanataka awe malaya ili ndio wajue. Hawa ndio wanafanyaga hadi watu wanajitundika hao. Nyie ni wazazi, wengine sasa hivi, wengine baadaye. Haya ni maisha gani? Ni maisha gani haya tunayozungumzia? Hii ni sahihi watu wa Mungu?
Wanataka nini? Na mimi kilichoniuma zaidi, mtoto wao ana changamoto ya kusikia. Kwa hiyo hasikii vizuri. Lakini anasema yule kaka amesema hamna shida. Hilo sio tatizo kwake. Hiyo si ndio uinue mikono useme ni Bwana? Eti hapana, mimi niliolewa na 29. Mbona tupo na baba yako na wewe? Nonsense. Watu wasio na focus hawajui hata wanachotaka, hawajui wasichokitaka, hawajui kinachowafurahisha, hawajui kinachowakwaza. Wapo tu, wapo tu. Maisha namna hiyo hayafai kuwa maisha yako. Lazima ujue kwenye maisha unataka nini. Kama ni mzazi, uwe na picha ya watoto wako. Uwe na picha kwamba natamani kwenye familia yetu mambo yaende hivi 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 hivi. Mamangu aliolewa na miaka 16, si ametulea tu hapo. Tumelelewa tu vizuri. Watu wa zamani unajua walikuwa na akili timamu. Wa 16 wa sasa hivi wasiolewe, wakae nyumbani kwanza. Sasa msije mkasema bibi aliolewa na 16, wewe mwenyewe una 22 na kitanda utandiki, wewe subiri kwanza. Yeye anajaribu kukupa picha kwamba inawezekana kama mtu ameandaliwa. Mambo mazuri ni maandalizi jamani, watu wa Mungu. So lazima kwenye maisha uchague kuwa na focus. Yesu anajua mimi naenda, lazima kuna kusurubiwa, kuna kuumizwa, kuna kuteswa na kuuawa. Anasema lakini nitaenda. Petro anasema mimi naona ungesubiri kwanza. Yesu anasema wewe uyawazi ya Bwana, unawaza ya wanadamu. Namwombea mtu mmoja siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kuwaza ya Bwana. Usiwaze ya wanadamu katika jina la Yesu. Imeandikwa, kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, atafakarini yaliyo juu. Ninakuombea neema ya kutafakari yaliyo juu tu kwa jina la Yesu. Bwana akupe kuwa na focus kwenye maisha. Hiyo ni zawadi nzuri ambayo Mungu anaweza kukupa. Usitawanye nguvu zako. Yaani wewe huku upo, huku upo. Kuna watu mmeshaokoka, lakini kwa sababu una focus. Sasa rafiki yangu atanionaje sasa hivi ni Idi, inabidi na mimi nimsupport. Kwa hiyo nao kwenye masufuria ya Idi humo huko. Kwa nini rafiki yangu atajisikiaje? Kwa hiyo watu mmekuwa people pleasers. Hata kwenye mambo ambayo unajua kabisa ananipotezea muda. Kwa kuwa tu ni rafiki yangu, kwa kuwa tu sitaki ajisikie vibaya. Unaishi kupendeza watu hata mambo ambayo kiukweli ndani wewe mwenyewe unajua unaumia. Dada mwingine akaniambia akasema, mimi nilipofika chuo nilikutana na rafiki. Yule rafiki kwa sababu kuna vitu alikuwa ananisaidia, amenitangulia chuoni. Akawa ananiambia nimpe hela. Anasema mama, kila nikishika hela yule dada ana mambo mengi. Anasema tununue hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Pesa zangu zikiisha, ananiambia we kopa tu tutazirudisha. Anasema nilikuwa na madeni. Nilikuwa na madeni, mwanachuo huyo. Yaani mama, nilikuwa na madeni mpaka nikafika mahali nikawa na stress, nikaacha hadi kwenda kanisani. Stress kwa sababu nadaiwa huku nadaiwa kule kwa sababu tu ya rafiki yangu. Anasema alafu mimi mama siwezi kumkatalia. Yaani mimi maisha yangu shida moja nilionayo ni hiyo, siwezi kumwambia mtu hapana. Naona kama atajisikia vibaya. Kwa hiyo akiniambia kitu nakubali tu, hata kama sijakipenda, hata akisema nipatie hela siwezi kusema labda sina, nisindikize mahali siwezi kusema a, nakubali tu. Aka kwanza nicheke kidogo. Nakuombea Bwana akupe neema ya kusema hapana. Hivi nawaambia mnaitikia taratibu, si ndio? Nasema Bwana akupe neema ya kusema hapana. Usipojua kusema hapana, kuna siku shetani ataleta kishawishi cha dhambi. Hii hapa kabisa inakuotea kama ya Kaini, na utasema hapana. Mimi nimeamua tu tuzini tu sababu sasa alikuwa ameshasema atanioa, mimi nikaona tu nikubali. Huwezi kusema hapana dada. Wewe ni Mrs. Yes. Yes, yes. Let us go. Yes. Let us do this. Yes. Yes. Hayo sio maisha. Lazima uwe mtu wa focus. Ujue kwamba kuna vitu nitafanya na kuna vitu sitaweza kufanya. Na it's okay. Kuna mahali nitaenda na kuna mahali ni pazuri. Kwa kweli sina chuki, sina nia mbaya, lakini sitaweza kwenda. Hivi mnajua kuna watu wamefilisika kwa sababu ya harusi? Yaani kila harusi Mtaani kwao si mama nani anaozesha huyo. Kuna kapu la mama. Kuna sijui nani alikuwaga jirani yetu wakati tunaishi kule Nkuhungu. Kuna sijui nani. Mengine unatoa mchango. Kwa sababu Mungu lazima atubariki, sema amen. Pesa tutakuwa nazo, maokoto lazima tuwe nayo, semeni amen. Utafika mahali tunakupatia pesa, lakini ni kweli tunakupenda, ila kwa ratiba tulionayo natakiwa kwenda kanisani. Kama sherehe yenu imegongana na ibada sitaweza. So unasema sasa mimi mchungaji ningekuja kanisani lakini pale mtaani kwetu sherehe zimekuwa nyingi. Hiyo ni wewe unakuwa unafikiri vizuri kweli? Una focus. Jua unachokitaka kwenye maisha. Kuna vitu hautaweza kufanya. Yesu anakataa. Na niwaambieni kuna wakati walimchukua wakataka kumtangaza kuwa mfalme wao. Yesu akapiga hesabu akasema mimi ni mfalme wa wafalme, mimi sio mfalme wa Wayahudi. Akapita katikati yao akasepa. Akajiondokea zake. Akasema destiny yangu mimi sio mfalme wa nchi hii. Mimi ni mfalme wa mataifa. Lazima ujue unachokitaka. Hata inapofika mahali umefungua duka moja, kama sio lengo usiridhike hapo. Nimeongea vizuri watu wa Mungu, mmenielewa? Usiridhike na mahali ambako sio focus yako. Usifanye haraka kuridhika. Umefanya kitu watu wamekusifia. Wakati watu wanashangilia, jua kabisa mimi naenda pale, siishii hapa. Mmefanya vizuri kunishangilia hapa, ila mimi naenda pale. Hey, Pastor umehubiri vizuri, amen. This is not my destination. Kuna mwanamke namuona ndani yangu pale, ndo nampambania. Nafunga, naomba, natoa, nafanya mazoezi, vyote. Kuna mwanamke namtafuta pale. Sijafika, na focus, kuna mahali naenda. Ndio maana hutanikuta najichosha na mambo mengi. Kabisa, hutanikuta eti mimi napika nauza biriani, hapana. Biriani naweza kuipika ila sitaiuza. Sio kazi yangu, poteza muda. Kuna kitu nakitaka kwanza. Nikishakuwa nimekifikia pale, hayo mengine yote yatajiingiza. Uwe mtu mwenye focus. Maisha ya Yesu ni maisha ya nini watu wa Mungu? Focus. Lakini jambo la tatu, Yesu anatufundisha maandalizi. Preparation. Watu wa Mungu, Yesu hajakutwa na ukuu kama bahati mbaya. Mimi nasemaga hivi, when opportunity meets the unprepared, it's a coincidence. When opportunity meets the unprepared, it's a coincidence. Fursa ikimkuta mtu ambaye hajaandaliwa ni ajali. Ajali ya hali ya juu sana. Ndio maana mtakubaliana na mimi, mtu ambaye ndoa imemkutia, bahati pa imemtokea, hajajiandaa kuwa mke. Wanaume wana mengi, ni vile hawasemi yote. Kama hivi jamani, nilimtoa wapi? Mungu nirehemu, nilikuwa nimelewa, nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa na shida gani? Ningejua nisingeoa huyu dada. Huyu ni ambaye ndoa ilimwangukia bu kama bahati. Hakuwa amejiandaa kwa ajili ya ndoa. Ikatokea bahati mbaya akapata mume. Mabinti zangu, jiandae. Ndoa ni kwa ajili ya mke, sio kwa ajili ya msichana. Marriage is for a wife, not a girl. Ile bidii ya baba naomba mme, baba naomba mme, wekeza, anza kufanya vitu ambavyo mke anafanyaga. Mamangu waga anatufundisha mistari ya 31 toka nikiwa katoto hivi. Sasa mke mwema huamka mapema, muangalie watu wa nyumbani mwake, akose kupata mapato. Ile mistari imekaa hapa hivi. Anza kuishi. Wewe tayari umejiandaa. Siku Bwana analeta mwanaume pa, you will make a best wife, very best wife. Hata mwanaume ajiandae basi kuwa mume. Au unaona wanashtaki kwa mama yake kila kitu. Alo mama, nilikuwa nawaza kununua kiwanja, ninunue nisinunue? Ukishaona raivu alijiandalia. Hajajiandaa kuwa mume, huyu imetokea tu kwa sababu ana jinsia ya kiume, anataka aoe. Kila kitu kwenye maisha lazima ujiandae. Ndicho ambacho maisha ya Yesu yanatuonesha. Yesu alikuwa amejiandaa kwa habari ya maisha anayoyaishi na kwa habari ya maisha baada ya hayo aliyokuwa anaishi ya duniani. Mpaka anasema jamani, nyumbani mwa baba yangu kuna makao, kama sio hivyo mbona ningewaambia? Naenda kuandalia, preparation. Mpaka mbinguni Yesu ametangulia akatuandalia. Imagine miaka yote tangu Yesu ameenda, yuko anaandaa. Wewe unadhani hayo ni maandalizi gani? Ya moto sana.
Lazima ujifunze kujiandaa kwa ajili ya mambo mazuri yaliyo mbele. Ukisikia hapa ninasema Mungu atakuinua, umejiandaa kuinuliwa? Mungu akupe promotion, umejiandaa kuwa promoted? Mungu akuongeze, umepanua mahali pa hema yako? Ndio maana baba huwa anasema hapa tuongeze viti, tuongeze. Yale ni maandalizi. Ambapo Mungu akisema watu hawa hapa pa nyomi imeingia, wana pa kukaa. Ogopa fursa ikikuta mtu ambaye hajajiandaa. Na jambo moja ambalo nikukumbushe siku ya leo, watu hawaelewi mchakato, watu wanaelewa matokeo. Wakati unajiandaa, wakati wa mchakato, watu hawatakuelewa. Wengine watakushangaa, mbona anaomba sana? Kumbe Mungu anakuandaa yale maombi kwa sababu ya kule anakokupeleka. Kwa sababu unaenda mbali sana, Mungu anakuandaa sana. Watu wa Mungu, maandalizi yetu hayafanani. Kuna watu Mungu anakuandaa kwa machozi, wakati mwingine kwa aibu. Biblia inasema Yesu mpaka aliaibika. Waebrania 12 ni kuonyesha aibu. Yote yale ni maandalizi ya utukufu uliokuwa mbele. Tusome mstari wa pili. Anasema hivi, Waebrania 12:2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake, mmesikia, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. So Yesu akiangalia furaha iliyo mbele yake, utukufu uliowekwa mbele yake, alistahimili msalaba, alidharau aibu. Hivi tunavyoongea ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Tunamsifu, tunamwabudu, lakini kuna wakati walimdhihaki, walimtemea mate, walimcheka, walimfanyia vituko vya kila namna, lakini Yesu alivumilia. Hebu tusome Yohana 18. Tuanze Yohana 18:1. Yohana 18:1 ni kuoneshe maisha ya Yesu. Yalikuwa maisha ya aibu sana. Maandalizi watu hawaelewi. Hawaelewagi mchakato. Ni wewe unapenda kueleweka. Mtu wa Mungu, wakati unachakatwa una shati mbili tu. Huwezi kueleweka. Hata mdada ukimwambia nataka nikuoe aelewe. Hawezi. Mpaka awe mtu wa rohoni. Mimi siwezi kuolewa na mkaka ambaye hata anukii. Kaka yuko kwenye mchakato. Kuna siku Bwana akimtendea wewe, perfume zitakuwa zimepangwa hapa za kila namna anazotaka. Nyingine dada anasema leo usipulize. Bwana akupe kuelewa. Yohana 18, mbona msemi amen? Mchakato watu wa Mungu sio mwepesi. Yohana 18:1 anasema alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedron. Alipokuwa hapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale. Ila Yuda, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Yesu alikuwa akienda kule mara ngapi watu wa Mungu? Mara nyingi, hawajataka kuzihesabu. So Yesu alikuwa anaenda kule kuomba, kujiandaa. Ukiendelea hapa mbele utaona mpaka ile siku inafika Yesu analia, yuko pale pale anakoendaga kuomba. Wewe unaendaga wapi mara nyingi? Wapi? Kwenye vikoba, kwenye harusi mara nyingi. Bora Yesu alikuwa anajiendea kuomba mara nyingi. Mambo magumu yalipotokea, Biblia inasema Mungu akatuma malaika wakamtia moyo. Nani atatumwa kwako? Kwa sababu inategemea unaendaga wapi mara nyingi. Mimi nakushauri uwe na rekodi nzuri ya kwenda mara nyingi kwenye uwepo wa Mungu. Ni mahali pazuri sana pa maandalizi. Kama ningekuwa kuna watu wananielewa lugha yangu, kuna wakati Mungu anakuambia funga, omba. Unafunga, unaomba, ukimaliza unasikia ndani ya moyo wako kwamba omba tena. Funga, omba tena. Watu wanakuambia na wewe naye kila siku umefunga, hebu leo kula. Ila kweli watu watanionaje, ngoja nile. Nikwambie, kila wakati unaposikia mzigo wa kuomba, aliwahi kutufundisha baba hapa, kuna mahali Mungu anakuita. Na kwa sababu mahali Mungu anakokupeleka ni mbali, tukubaliane na mimi, mshale unaenda mbali unavutwa nyuma sana. Kuna wakati unavutwa nyuma sana. Mungu anakufundisha kuishi una hata mia, hata mia. Sio kwa sababu wewe ni maskini.
Tayari una baraka ya Bwana, mtu wa Mungu. Lakini Mungu anakuhumble enough. Kuna siku hata 100 una. Ili siku moja usimame useme kama Paulo, najua kuwa na njaa, najua kushiba, najua kuwa navyo, najua kupungukiwa. Nimejifunza katika hali zote na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nyie mnakimbiliaga tu pale wa Filipi 4:13 naweza mambo yote. Angalia pale nyuma. Anaelezea anasema mimi maisha yote nimeishi. Kwa hiyo ninayajua, hamna anayenibabaisha. Mwisho wa siku nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna wakati unapitia kutokuwa nacho, Mungu anakufundisha kwamba siku moja nikikuinua wakumbuke watu wa aina hii. Mimi nakumbuka wakati Mungu ananiandaa kuwa mchungaji, niliwahi kuishi, kwa naishi kwa pastor. Hata 100, yani mtu unawaza nitapata hela ya kununua pedi wapi? Sina. Na ninaweza kupiga simu nyumbani. Kila mtu ananiambia ushamaliza chuo utafute kazi wewe. Hamna anayenielewa. Lakini mimi najua nimeitwa na Mungu. Na wakati huo moyoni mwangu Mungu ananiandaa, bado sina permit ya kwenda kufanya kazi. Kila nikimwambia baba, baba naenda kufanya kazi, baba anasema subiri. Subiri. Na mimi nilikuwa namwamini kwamba huyu ni mtu sahihi, Mungu atamtumia kunifikisha anakotaka. Lakini ile sina. Leo mimi ninavyokaa na watu wa nyumbani kwangu, ninaelewa, huwa nawaambia niambie una mahitaji gani? Kwa sababu mimi nimewahi kuwa sinayo. Najua namna ambavyo shetani anakujaribu. Sauti ndogo ndogo zinakuja zinakwambia hivi, si uondoke, si ujiende au uache. Hata Yesu ilimtokea hivyo hivyo. Akasema au baba, kikombe hiki tukiepuke. Mungu akasema maandalizi tayari unayo, stahimili. Akatuma malaika wamfariji. So na mimi namwambiaga Mungu, naomba nitumie mimi kama malaika wa faraja. Nifariji wengine wanaopita ambako nimewahi kupita. Najua maisha ambayo watu wote wanakusema wewe. Ukipita tu ni yule. Ni yule. Kwa sababu mbalimbali za maisha watu wanakunyoshea mkono, ni yule. Ni yule. Kuna aina watu siwezi kuwasema. Naomba mniamini. Siwezi yani kumsema kumuumiza kwa sababu ya hali fulani anayopitia maisha. Ninajua kusema. Ninakujua. So kuna wakati Mungu anakupitisha aina fulani ya maisha ili wewe ufanyike faraja ya wengine. Kwa Yesu anaishi maisha ya kuandaliwa, maandalizi. Anakubali. Yesu alikuwa ni Mungu, msisahau. Alikuwa na nafasi yake maalum mbinguni. Kwa angekaa mbinguni, malaika wakaja wanainama wanainuka, maserafi wanainama wanainuka. Lakini akaja duniani. Sio kwa ajili yake, ni atufundishe maisha anapaswa kuwaje. Kwa mtu wa Mungu, kubali kuandaliwa. Wengine mnapenda pesa za haraka, ndio maana mnatenda dhambi. Hata kazini unaiba, unasema vitu vya uongo ili upate hela. Sio sahihi. Kubali kila hatua Mungu anayokupitisha. Biblia inasema hata ukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Sasa nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, Bwana yupo pamoja nami. Watu wa Mungu, bonde la uvuli wa mauti tunapita, hatuishi. Kukosa pesa tunapita, hatuishi. Ndio kuna wakati Yesu alisema hivi, mbweha wana mahali pa kulala wanapanga, ndege wana mahali wana viota vyao, mwana wa Adamu hana. Yesu amekaa mahali hana pa kuweka kichwa kwa sababu mizunguko yake. Kuna mahali alikuwa anafika hana. Unasikia Yesu akaenda mlimani kuomba, asubuhi akawatokea, akawa chomboni, akawaponya. Unajua Yesu alilala saa ngapi? Ndio maana alikuwa akiingia kwenye boti anasinzia. Akalala mpaka boti inaelekea kuzama, akasema Bwana mkubwa, tunazama, wewe huoni kama tunazama? Ndio mahali ambapo amepata pa kulala. Na Biblia inasema akachukua mto wake. Yesu alikuwa anajiendea na mto wake popote anapofika kambi. Ni maandalizi. Leo kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri. Imempa heshima. Kustahimili kwake kumempa utukufu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ninamwombea mtu fulani mahali hapa, Bwana akupe neema ya kustahimili. Kuna mtu uko kazini, kuna wakati wanakumistreat, vumilia. Amini siku moja na wewe Mungu atakupa kazi, utaajiri wengine, atakupa biashara yako, atakupa kampuni yako. Ulivyotendewa usiwatendee wengine. Si Mungu ameshakuandaa tayari, unajua inavyouma kukatiwa mshahara. Na kama uko hapa unaishi na dada wa kazi unamkatia mshahara, Bwana akukemee. Usirudie kabisa tabia mbovu. Kuna watu wanaishi Na umevunja kikombe. Yaani kwani shinga, yaani kwenye lako nakata kikombe changu. Lakini watoto wake wanavunja, haongei. Msifanyie vile watu. Mimi nakwambia, hakuna mzazi yoyote ambaye angependa kwenye moyo wake eti ni maono yake mtoto wake awe dada wa kazi. Nyinyi ni wazazi, nani ambaye maono yako wewe kwenye maisha yako ni mtoto wako awe house girl kwa mtu? Nyosha mkono. Hayupo. Unapokuwa Mungu amekupa nafasi ya kuishi na watu kama hao, jua Mungu amewapitisha kwenye mikono yako kwa ajili ya maandalizi ya kesho zao. Na niwaambie, Mungu ana tabia ya kuinua watu kama hao. Leo kanaweza kuwa ni kadada kakazi, kesho kesho kutwa Mungu amekakusudia kawe baraka kwenye taifa. Mungu amekakusudia kawe msaada. Wengine wanaishi na watoto wa watu ni yatima, ni watu wasiojiweza. Mungu amewaleta kwako, anawaandaa kwa ajili ya kesho. Shiriki maandalizi na Mungu. Mungu amekupa watu nyumbani mwako, shiriki maandalizi na Mungu. Wale watu Mungu anawaandaa, kuna mahali anawapeleka. Mimi ninajua ninaishi na Pastor Susan nyumbani kwangu, nashiriki maandalizi na Mungu. Kesho ya Susan ni kubwa. Kwa hiyo sitaki siku moja Susan awe amefanikiwa aseme hata watu waliokuwa wanatunyanyasa leo wanaona Bwana ametuinua. Sitaki huyo mtu niwe mimi. Huo ushuhuda sio wangu. Ninajua ni Mungu anamwandaa. Napenda kushiriki maandalizi na Mungu. Nataka nijue, Susan umesuka mwanangu, una mafuta binti yangu, mama karosheni kanakaribia kuisha. Ni shilingi ngapi mama? 10,000. Haya, chukua. Una kakiatu? Hapana mama. Tutaenda kutafuta kakiatu. Saizi ngapi? Saizi fulani. Hayo ndiyo maisha yetu. Nashiriki kuandaa na Mungu, kwa sababu Mungu akianza kuwainua nyie leo nikiwasimanga kwa sababu nimeita waraki moja hujatoka, kesho kesho kutwa, nani anajua kesho ya mtu? Nani anajua? Mungu akikuinua nitaweka wapi sura yangu? Ndio maana mimi mkanisani hakuna mtu yote anayemdharau wetu kwa sababu hajaleta bahasha fungu hivi. Najua siku moja Fred utakuja hapa umejaza briefcase ya pesa. Fred, mbona usemi amen? Nahamisha. Twende kwingine. Kumbe ndio maana manabii wanawaambiaga nahamisha. Mnaona hawa? Fred nimesemaje? Alafu nasema mama, hii sio zaka, sio malimbuko, sio sijui mbegu. Nimekuletea haina jina. Hilo jina chukua wewe, bandika. Na kama unabii ni wako usiseme amen. Siwezi kukujaji leo nikakudharau ukanisalimia Bwana asifiwe nasikia amen puani. Nitakukumbatia kama naweza. Tutacheka. Ninacho hata ukiniambia mama sina nauli nitakupa. Leo ninakupa wewe, kesho utawapa wengine. Sio lazima unipe mimi. Napenda kushiriki maandalizi yenu na Mungu. Kuna watu hapa ni wakubwa, Mungu amewanyenyekeza tu hapa sasa hivi. Anawaandaa. Nafurahi kuwa sehemu ya maandalizi yenu. Napenda. Kwa sababu ya utukufu ulio mbele, vumilia. Kwa sababu ya kesho kubwa ulionayo, nyenyekea. Biblia inasema mojawapo ya kitu cha maandalizi ambacho Yesu anakionyesha, unyenyekevu. Alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Wafilipi 2 ukianzia 1 hadi 9. Alinyenyekea, anasema kwa hiyo Mungu alimkirimia jina kupita majina yote. Kuna wakati Mungu anakupitisha mahali akunyenyekeze. Akunyenyekeze, aondoe kiburi, aondoe majivuno, aondoe kudharau watu. Wengine mnajiona fulani hafanyi kazi, ndio maana hana hela. Kuna watu wanafanya kazi lakini hawana chochote. Watu wa Mungu, ni neema ya Mungu kufanikiwa. Ni Bwana tu akunyoshee mkono hivi mambo yako yaende. Basi. Niwaulizeni swali, wabeba mizigo hawafanyi kazi ngumu? Ni wangapi unawajua waliojenga kwa kubeba mizigo? Kuna watu wanafanya kazi ngumu kuliko wao, lakini hakuna chochote. Kazi zao ni ngumu. Wapiga debe, unaenda mjini asubuhi mpaka jioni. Aya, simama yo. Tunapita wapi? Kona. Sijui vituo, sipandagi daladala sijui. Kona wapi kwingine kunaitwa? Toka asubuhi mpaka jioni. Machinga Nyerere Square, Machinga Nyerere Square, machinga. Baada ya pale anapewa 500. Huyo amefanya kazi hajafanya jamani. Wewe unaiweza? Sema hiyo watu mchukue dada, dada hapa, dada hapa, shangazi, mama mdogo, watu wote ndugu zao. Mjomba, mjomba, mjomba hapa. Ndio baba mkubwa, baba mkubwa, ingia, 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 twende hiyo, twende hiyo.
Shemeji huyo hapana, shemeji. Watu wote ni ndugu zao. Na baada ya pale wanapewa 1000. Ndio. Kwa hiyo usidhani kwamba kwa sababu unafanya kazi kubwa sana ndio maana unapata hela. Ukaanza kuona wengine ni wavivu. Kuna watu wengine ni mchakato Mungu anawafundisha ili siku moja wakiinuliwa wasianze kusema wengine ni wavivu, wasianze kusema wengine hawaombi vizuri. Mungu anawahambo, anawanyenyekeza. Wengine Mungu anawafundisha kuacha kuongea mambo yasiyowahusu kwa nguvu, ili kesho kesho kutwa akiwa pale juu wasianze kuumiza wengine. Nyosha mikono yako hivi na kuombea katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko kwenye kipindi cha maandalizi, Bwana akupe neema ya kuvuka kwa ushindi. Na ninakuombea wewe ambaye Bwana amekushirikisha kuandaa watu wake, uwe baraka na usiwe kero. Usiwachoke ambao Bwana anawapitisha kwenye mikono yako. Usiwaumize ambao Bwana anawapitisha kwenye mikono yako. Usiwe kikwazo cha wao kwenda mbele. Bwana akupe neema ya kushiriki huu mchakato ili ukashiriki pia utukufu katika jina la Yesu. Sema amen kubwa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Nani ameelewa masomo ya leo? Nimesema furahi Mungu akikufanya kuwa sehemu ya yeye kuandaa watu wake. Sasa sio lazima. Kwani bila wewe Mungu hawezi kuandaa watu? Watu wote alioandaa ni wewe. Watu wamekuja nyumbani kwako, acha wale. Kama chakula kipo wape. Acheni mafundisho ya uongo ya siku hizi. Mnadanganywa tu. Oh, watu wakija nyumbani kwako, hakuna kuja, si wape. Kama wamekuja wape. Wataondoka tu, utabaki na familia yako. Mimi nakumbuka ambavyo wazazi wangu nyumbani tulikuwaga watu wengi, lakini sasa hivi hata baba mwenyewe hayupo tena. Mama si huyo hapo. Sasa mwisho wa siku yani hakuna chochote cha kujidai, hakuna. Tendea watu vizuri. Ndio maisha Yesu anachotufundisha. Kwenye maandalizi yake yote Yesu alitendea watu mema. Wote waliokuwa wana vigezo na hawana vigezo. Mungu akikupa nafasi, tenda vyema. Tenda wema. Kama ni pesa Mungu amekupa, usisimangie watu pesa. Pesa makaratasi wanasema Waswahili huko mtaani, yanaweza yakama akajiendea kwa mwingine. Biblia inasema pesa wote mbawa. Mnajua hilo andiko mmekuona? Zinaotaga mbawa zinajiondokea. Zinaweza kwenda kwa mwingine. Bwana akikupa, nyenyekea, tendea watu vizuri. Ukipewa nafasi kushiriki kwenye nyumba ya Mungu, zitoe hizo pesa kwa furaha. Shiriki maandalizi ya nyumba ya Mungu. Shiriki maandalizi ya watu fulani. Kesho kesho kutwa mimi Monica hapa nikiwa namuozesha binti yangu, hapa wanasema ana meremeta, wanapiga kigelegele. Mimi nitacheza kuliko wote kwa kweli. Kwa sababu nimeshiriki maandalizi yake na naendelea kuyashiriki. Napenda. Sina sababu ya kusema mbona hiki ana, mbona hapa hajafika hivi, mbona hivi. Changamoto anazozionyesha Mungu ananifundisha kwamba omba, muombe, muonye, msaidie. Mimi pia ni mzazi. Kesho kesho kutwa mwanangu anaenda kusoma mahali, kuna mtu nitampigia simu, halo, sijaweza kufika leo, ni visiting day, naomba kamuone mwanangu Precious. Nimepanda mbegu gani kwa wengine mpaka wengine wanisaidie wa kwangu? Tujisikie vizuri kushiriki michakato na wengine. Tujisikie vizuri kushiriki kuwa baraka kwenye maisha ya watu wengine. Nimesema kama unaishi na dada wa kazi, mtendee vizuri kama unavyotendea watoto wako. Na kama unaona uweze kumtendea vizuri kiasi hicho, usikae naye kwako. Muache dada wa watu. Kaa tu, jipikie mwenyewe, lea watoto wako mwenyewe, fanya vitu vyako mwenyewe. Usikae na mtu ukamnyanyasa. Furahi kuwa sehemu ya mchakato. Mimi ninawajua watu ambao mamangu amewalea nyumbani kama dada wa kazi. Hivi ninavyoongea na wewe, kuna mmoja anafanya kazi BOT. Mbona hamjapiga makofi? Anafanya kazi wapi? Amemlea, amemsomesha, yuko BOT kwa raha zake. Maisha yanashangaza sana. Kutoka kufanya kazi kwa mtu mpaka BOT. Juzi wakati nimeenda kumchukua mama, nimepita kwenye duka. Kuna mdada alikuwa anamsaidia mama kuuza biashara, si ndio mama dada yetu yule wa pale. Kwa tukishukaga tu pale, yuko stendi ndo anauzia biashara. Tena anauza vitu, ana maduka kila mahali. Maduka ya jumla, ya reja reja.
Utamjua ameshakuwa kibonge kama mama hivi. Anasema mama, kuna watu ni watuaji duniani na sidhani kama kuna mtu kama mama. Nilimkuta tena mume wake akaniambia, akasema mama yako ni mama yetu mzazi. Yule sio mama kwamba tu ni mama, ni mama yetu mzazi. Nyie kama mtataka kumpeleka, tupeni. Tupeni, sisi tutakaa naye. Tupeni. Yaani mkiona anawachosha chochote, tupeni sisi tutaishi naye. Yaani mama asiteseke, naomba. Akaniomba sana, akasema naombeni mtendeni mama anachotaka. Kama mnaona mmemshindwa ni huyu anayeongea ni mwanaume aliyemuoa dada wa kazi aliyekuwa anaishi nyumbani kwa mama yangu. Hatuna undugu naye, sio mjomba, sio nani, ni dada alikuwa anafanya kazi, anatuogesha, anapika nyumbani. Ndio maisha yameshambadilikia. Maandalizi yanaweza yasieleweke, mchakato haueleweki, lakini matokeo lazima yataonekana. Ninawaombea Bwana wape matokeo. Watu waliokuchukulia poa waone matokeo. Watu waliodhani utabaki chini waone ukiinuliwa. Watu waliodhani huu ni mwisho wako wakuone ukiwa mbele. Bwana akupe vitu vya thamani ambavyo vitawanyenyekeza waliodhani ya kwamba utaishia uliko leo. Nasema Bwana akupe shuhuda ambazo kila atakayeziona atajua Mungu amekutendea makuu kwa jina la Yesu. Sawa sana neno la Bwana Zaburi 126, Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni ilikuwa kama otao ndoto. Ndipo mioyo yetu ilivyojaa shangwe na midomo yetu vicheko, na mataifa wakaona wakasema Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ninakuombea Zaburi 126 iwe yako kwa jina la Yesu. Bwana akutendee kwa ukarimu kwa jina la Yesu. Nasema ninakuombea wepesi wa kumaliza mchakato wako ulio kwenye mchakato. Ninakuombea kuvuka ng'ambo kwa ushindi. Waliokucheka wakuone Bwana akiwa amekuvusha ng'ambo. Waliodhani ya kwamba maisha yako hayana maana wakuone ukiwa na maana. Waliodhani kutokuwa na pesa ndio hatima yako waone ukishika fedha kwa jina la Yesu. Waliodhani ya kwamba utashinda wakuone ukiwa umeshinda katika jina la Yesu. Paza amina kubwa katika jina la Yesu.